Kuna wakati unakuwa umetulia, lakini ghafla unahisi mapigo ya moyo yanaongeza kasi. Hapo unakuwa hauna wakati wote unaofanya, hauna mawazo yote unaofikiri, lakini ghafla tu unahisi pressure imeongezeka katika mapigo ya moyo. Kuna wakati pia unakuwa umetulia, hufanyi kazi yote ya nguvu, lakini unahisi misuli inakaza mpaka maumivu unayapata. Haya yote yanasababishwa na suala la kutokuwa na uwiano wa madini katika mwili wako. Twende pamoja, mimi ni Mwalimu Hamisi Mushi. Chanzo kikuu cha kupata maumivu ya misuli ya kubana au chanzo kikuu cha mabadiliko, unakuwa umetulia alafu unapata mabadiliko ya mapigo ya moyo kuongezeka kwa kasi ghafla na yanaongezeka yenyewe bila wewe kufanya chochote. Inatokana na kutokuwa na uwiano wa madini mawili katika mwili. Madini hayo ni madini ya magnesium na madini ya calcium. Nini kazi ya madini ya magnesium na kazi ya madini ya calcium katika mwili? Madini ya magnesium kazi yake ni kufanya misuli ilainike. Madini ya calcium kazi yake ni kufanya misuli ikakamae. Kumbe madini ya magnesium ni kwa ajili ya misuli kulainika na calcium kukakamaa. Sasa inapotokea imelainika kidogo na imekakamaa kidogo, mwili unakuwa katika utimamu. Inapotokea kukakamaa imezidi kiwango, inapelekea maumivu. Inapotokea kulainika kwa misuli imezidi kiwango, inapelekea mishipa ya damu kutanuka zaidi na damu kupita nyingi, na ikipita nyingi pressure inakuwa ni ndogo. Sasa mtu anapohisi maumivu ya misuli, maana yake misuli imekakamaa mpaka inapata maumivu, ni kiwango cha madini ya calcium kuwa kingi kuliko kiwango cha madini ya magnesium. Mtu anapohisi mapigo ya moyo yanaongezeka kasi akiwa ametulia hafanyi kitu yote, ni kiwango cha madini ya calcium kuwa mengi kuliko madini ya magnesium. Sasa cha kufanya ni kwamba unatakiwa kupata vipimo stahiki ili uweze kujua kiwango cha madini ya calcium na kiwango cha madini ya magnesium ndani ya mwili kama viko sambamba. Kuna wale ambao wanasemaga kwamba presha yangu imeongezeka, presha yangu imeshuka kila ninapotumia chakula cha aina fulani. Kwa kumbe kuna vyakula tunavyovitumia vinapelekea mabadiliko ya presha ndani ya mwili. Sasa ukitumia vyakula ambavyo vina madini mengi ya calcium, presha itapanda. Ukitumia vyakula ambavyo vina madini mengi ya magnesium, presha inashuka. Presha kupanda ni misuli kukakamaa, hususan misuli ya mishipa ya damu na moyo pia. Presha kushuka ni hiyo misuli kulainika na kusababisha eneo kuwa kubwa, damu kupungua kiwango. Kwa presha lazima itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunahaswa kwamba tunapokula vyakula tuhakikishe tunakula vyakula vyenye madini mengi ya magnesium ili kwenda kuweka usawia wa madini hayo ya calcium ambayo yanaonekana mwilini ni mengi kuliko magnesium. Basi tutumie vyakula gani? Tunatakiwa tutumie vyakula vifuatavyo. Namba 1 ni mbegu za maboga au boga lenyewe au majani ya maboga. Hivyo vitu vyote vitatu vina madini mengi sana ya magnesium. Chakula cha namba 2 ni bamia. Tumia bamia sana, na madini mengi sana magnesium. Chakula namba 3 ni mboga inayoitwa spinach, ina madini mengi sana magnesium. Na chakula namba 4 ni karanga, ina madini mengi sana ya magnesium. Kwa vyakula hivi vinasaidia kutupa sisi magnesium ambayo inasaidia kwenda kulainisha misuli yetu ili isikakamae sana, kwa sababu madini ya calcium mwilini ni mengi. Sasa unapotumia madini ya magnesium kwa wingi, inaenda kuweka kiwango kinakuwa sawia ili usipate shida ya pressure kubadilika au misuli isikakamae. Kwa ukiwa unapata maumivu sana ya misuli, madini ya calcium ni mengi mwilini. Punguza vyakula vyenye madini ya calcium. Unaposikia pressure yako inabadilika kupanda sana, ujue madini ya calcium ni mengi sana. Kwa tumia sana vyakula hivyo vinne, vinaweza vikakusaidia. Kwa wale vidonda vya tumbo, tunajua vidonda vya tumbo viko tumboni. Na kule vidonda vya tumbo vilipo kuna misuli, kwa sababu vidonda vya tumbo viko tumboni kwa huko. Kwa ile misuli inapokuwa na madini mengi ya calcium, misuli ile ikakamaa, maumivu lazima huyo mtu apate. Kwa hiyo mtu ambaye ana vidonda vya tumbo anashauriwa kutumia vyakula vyenye madini ya magnesium ili kuifanya ile misuli isinyae, isikakamae mpaka kumletea maumivu tumboni pia. Kwa hiyo anapaswa sana kutumia mboga za maboga pamoja bamia, spinachi au anakula pia na karanga. Itamsaidia sana kupunguza kiwango cha maumivu na atakuwa anajisikia vizuri. Hii ni Tambua School. Mimi ni Mwalimu Hamisi Mushi. Karibu sana kwa elimu na tatuzi.